Bwana Yesu asifiwe sana. Majina yangu ni Bishop Peter Mugendi wa kanisa la The Eye of God Watching Ministry. Nataka nikaweze kuwaletea unabii ambao Mungu aliweza kunizungumzia mwezi wa 4 na mwezi wa 6. Unabii wa mwezi wa 4 tayari umeweza kutimia, na ule unabii ningependa tukaweze kuomba, maana ili jambo si jambo mzuri, ni unabii wa 2021. Kwa hivyo ningependa kueleza kwamba tukaweze kuangalia neno la Bwana, maana nimeongea tayari katika Facebook. Nilikuwa pale Facebook Live at Bishop Peter, unaweza ukatupata mahali pale. Sasa nataka nikuletee huu unabii katika YouTube at Bishop Peter Mugendi. Unaweza ukasubscribe mahali pale na ucomment, na Mungu atakubariki sana. Wacha tukaweze kuamini na tuombe ili tukaweze kusikia huu unabii. Baba Mungu mtakatifu wa watakatifu, Mungu mwenye nguvu, mwenye uwezo, ni asanti kwa ajili ya unabii Bwana umeweza kunipatia. Mungu wa Israeli, upokee sifa zote, upokee utukufu. Ni unabii mzito, lakini Bwana naamini ya kwamba wapendwa wa Kristo watakwenda kuomba na tukataane na hili jambo katika jina la Yesu. Asante kwa wema na fadhili zako, asante kwa nguvu zako, asante kwa ushindi wako. Kwa jina safi la Yesu Kristo tumeomba na tumeamini. Sema amen. Nataka sasa ukaweze kusikiliza huu unabii, ukaweze kusikia unabii wa kwanza tayari ulipita. Unabii wa kwanza nilikuwa nimeupokea kwa Kizungu, nilikuwa nimeupokea kwa Kizungu bana, vile huwa napokea unabii ndio huwa ninauandika. Unabii wa kwanza ambao niliweza kuutoa katika Facebook wakati ule sikuwa na akaunti ya YouTube ulikuwa namna hii, ni wa Kizungu. I was in heaven on 4th April and I was told that everyone must respect the leaders. Things will be better from August. Wale hawakuweza kuelewa Kizungu, ni unabii ulikuja hivi. Nilikuwa mbinguni tarehe 4 mwezi wa Aprili, na nikaelezwa ya kwamba kila mmoja lazima atii viongozi, mambo itakuwa afadhali mwezi wa 8. Unabii huu Mungu alikuwa amezungumza kuhusu mambo ya vile kanisa ilikuwa imefungwa kwa sababu ya corona na vile hata virusi za corona zitapungua. Kwa hivyo mliweza kuona mwezi wa 8 watu waliweza kupona wengi kama vile Mungu aliweza kuzungumza. Mliona katika mwezi wa 8 mambo ilikuwa shwari, makanisa tukaweza kurudi kwa watu wachache wachache, vile vile mambo tofauti ikaweza kurudi. Kwa hivyo ni mambo Mungu alikuwa amezungumza. Baada ya pale nilipokea unabii mwingine ambao sasa nataka kukuletea, na unabii huu ni wa mwaka ujao. Mwaka ujao nimeweza kuongea katika Facebook. Nikimaliza kuongea unabii nitaweza kukuletea maandiko ambayo Mungu amenipatia. Ningependa wale wako na kalamu na karatasi uandike ili ukaweze kuwa na nafasi ya kuomba. Tumsihi Mungu ili jambo, maana si jambo mzuri. Tumsihi Mungu na ushindi utapatikana.
Unabii huu niliweza kupokea mwezi wa sita, na ilikuwa ni asubuhi. Utaweza kusikia huu unabii vile nimeuandika katika Facebook, ndivyo niliweza kuupokea na ndivyo nitaweza kuachilia katika YouTube. Unabii unasema hivi: leo asubuhi nimeona nimeenda Israeli kwa maono, nikapanda katika mlimani kwa madhabahu huko Yerusalemu. Mbingu zikafunguka, Mungu akaniambia tuombee mwaka wa 2021. Kutashuhudiwa vita za ukabila duniani. Tuamke na tuombe sana. Kwa hivyo wapendwa, huu ni unabii Mungu aliweza kunipatia, na ni unabii wa dunia mzima. Haleluya, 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 haleluya. Itilafu kidogo pale. Ni unabii wa dunia mzima. Kila unabii lazima upimwe na maandiko. Maandiko ambaye amenipatia ni katika kitabu cha Amosi. Amosi 3, tutasoma kuanzia mstari wake ule wa kwanza. Inasema hivi: lisikieni neno hili mlilolisema Bwana juu yenu, enyi wana wa Israeli, juu ya jamaa yote niliwapandisha kutoka nchi ya Misri, nikisema ni nyinyi tu niliyowajua katika jamaa zote zilizo duniani. Kwa sababu hiyo nitawapatiliza nyinyi maovu yenu yote. Mstari wa 3, je, watu wawili waweza kutembea pamoja pasipokuwa wamepatana? Je, simba atanguruma mwituni asipokuwa na mawindo? Mwana simba atalia pangoni mwake akiwa hakupata kitu. Je, ndege ataanguka mtegoni juu ya nchi mahali asipotengenezewa tanzi? Mtego utafyatuka juu ya nchi mbali. Mradhi. Je, ndege ataanguka mtegoni juu ya nchi mahali asipotegewa tanzi? Mtego utafyatuka juu ya nchi bila kunasa kitu chochote. Mstari wa 6. Je, tarumbeta itapigwa mjini, watu wasiogope? Mji utapatikana na hali mbaya asiyoileta Bwana? 7. Hakika Bwana Mungu hatafanya neno lolote bila kuwafunulia watumishi wake manabii siri yake. Simba amekwisha kunguruma, ni nani asiyeogopa? Bwana Mungu amenena, ni nani awezaye neno ila kutabiri? Bwana Yesu asifiwe. Umeweza kusikia neno la Bwana, lisikieni neno hili alilolisema Bwana juu yenu, enyi wana wa Israeli, juu ya jamaa yote niliyowapandisha kutoka nchi ya Misri, nikisema, ni ninyi tu niliyowajua katika jamaa zote zilizo duniani. Kwa sababu hiyo nitawapatiliza nyinyi maovu yenu yote. Kwa hivyo Mungu amekasirika, wapendwa. Mungu amekasirika kwa sababu ya maovu ambayo wapendwa wameweza kuyatenda, na ni vizuri wakati huu tukaweze kubadilika, tukayaache maovu, tukaweze kuenenda katika mienendo inayompendeza Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Ukisikiliza 3 inasema hivi: je, watu wawili waweza kutembea pamoja wasipokuwa wamepatana? Je, simba atanguruma mwituni asipokuwa na mawindo? Mwana simba atalia pangoni mwake ikiwa hakupata kitu. Kwa hivyo Mungu amekasirika wapendwa, maana anatamani watu wakaweze kuzaa matunda mema, lakini wengi wameingia katika mambo isiyofaa, wengi wameingia katika mambo isiyompendeza Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na ndiposa Mungu anakasirika kwa hii matendo ambayo watu wanatenda. Ndiposa unabii Mungu ameweza kuzungumza. Wapendwa, tuombe sana na tuombee dunia hii, tuombee dunia hii wapendwa, tumlilie Mungu, tukaweze kumwambia Mungu atukumbuke, tukaweze kumwambia Mungu atusaidie. Hebu sikiliza mstari wa 5. Je, ndege ataanguka mtegoni juu ya nchi, mahali asipotegewa tanzi? Mtego utafyatuka juu ya nchi bila kunasa kitu chochote. Je, tarumbeta itapigwa mjini, watu wasiogope? Mji utapatikana na hali mbaya asiyoileta Bwana. Kwa hivyo nabii Amos aliweza kuzungumziwa na Mungu kabla mambo haijaharibika, na wakati huu nabii Amos hayuko. Mimi niko naitwa Peter Mugendi. Mimi ndiye Mungu ameweza kunizungumzia leo, na ndio wapendwa nawaambia tuombe, tumlilie Mungu, tumuite Bwana na ushindi utapatikana. Maana ukiangalia katika unabii huu, usikize, hebu sikiza point number 6. Je, tarumbeta itapigwa mjini, watu wasiogope? Mji utapatikana na hali mbaya asiyoileta Bwana. Kwa hivyo hii Mungu anasema kwamba wapendwa, kuna hali mbaya inakuja katika dunia hii. Ni mambo ambayo ni unabii wa kidunia, ni unabii wa kidunia. Wapendwa, mnisikilize, mnisikilize wapendwa. Unabii huu Mungu anazungumza, anasema hawezi akapiga tarumbeta. Tarumbeta itapigwa mjini, watu wasiogope. Mji utapatikana na hali mbaya asiyoileta Bwana. Kwa hivyo Mungu amekasirika na hii dunia wapendwa. Mungu amekasirika na matendo yanayotendwa katika ulimwengu huu, na ndiposa unaona ya kwamba ameweza kutufahamisha kwamba unabii huu mapema ili tuombe. Kwa hivyo wapendwa, ni vizuri mchukue jukumu ya kuomba, mkatae vita ya ukabila katika dunia mzima, mkatae vita za ukabila, mkaenende katika mienendo inayompendeza Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mkaweze kubadilika, mkaweze kuacha maovu, mkaweze kuacha matendo yasiyompendeza Bwana, mwenende katika mienendo mitakatifu ili Mungu awasaidie. Mstari wa 7, hakika Bwana Mungu hatafanya neno lolote bila kuwafunulia watumishi wake manabii siri yake. Hakuna jambo Mungu anaweza akafanya bila kuwafunulia watumishi wake manabii. Na ndiposa Mungu ameweza kutufunulia wakati huu ili tukaweze kuwa na nafasi ya kuomba. Mungu ameweza kutufunulia ili tukakuwe na nafasi nzuri ya kumuita Bwana, tuwe na nafasi nzuri ya kumlilia. Bwana Yesu asifiwe. Simba amekwisha kuguruma, ni nani asiyeogopa? Bwana Mungu amenena, ni nani awezaye neno ila kutabiri? Kwa hivyo Bwana Mungu akinena, hatuwezi neno lolote, ni kutabiri, tutatabiri. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, maana hili ni jambo la dunia. Ningependa tu nikaweze kutafsiri unabii huu kidogo kwa lugha ya Kiingereza vile Mungu ataniwezesha. My viewers all over the world, my name is Bishop Peter Mugendi, the founder of the Eye of God Watching Ministry. Today, I want us to share this prophecy that God Speak to me. You want to hear this prophetic message, and you have to pray and repent and ask God. Ask God to do something in this world. Listen to this prophecy. I can bring this prophecy in English. Today morning, I find myself in a vision in Israel. And I was in the top of a mountain in the throne in Jerusalem. And I saw heaven open. And God said to me, we pray for the year 2021. There will be a world tribal war. World tribal war. To get the message in the Bible, you can read Amos 3, from line 1 to line 8. You will see the message. God bless you. Kwa hivyo wapendwa, mmeweza kusikia ule unabii. Tuombe na tukatae vita za ukabila mwaka wa 2021 katika dunia hii. Mungu amezungumza mapema ili tukaweze kuwa na nafasi ya maombi. Mungu amezungumza mapema ili tukaweze kumlilia na tumsihi akaweze kutuhurumia. Kwa sasa ningependa nikaweze kuomba, na hata wewe nikwambie kwamba ni vizuri ukiweza ufunge hata kama ni siku 7, hata kama ni siku 3, umulilie Mungu, maana hii ni unabii wa dunia mzima. Vita za ukabila katika dunia, hilo sio jambo la kawaida. Kwa hivyo wapendwa, tuombe, tumlilie Mungu, tumsihi Mungu tu, ataweza kutuhurumia katika jina la Yesu Kristo. Wacha tukaweze kuamini na tuombe. Baba Mungu mtakatifu watakatifu, Mungu mwenye nguvu, mwenye uwezo, na kuita dakika ina masaa, Mungu uishie milele. Achilia kibali, achilia nguvu zako, achilia ushindi wako. Unabii umetunenea Bwana wa mwaka 2021 ni unabii mzito Bwana. Kubali Bwana kutuhurumia, usikubali watu wakaangamizana kwa ajili ya ukabila kwa dunia hii. Usikubali my Father Mungu mtakatifu Bwana. Watu Bwana ni wewe uliyewaumba kwa mfano wako Jehova. Kubali tu kutuhurumia my Redeemer. Kubali kutuhurumia Mungu mtakatifu. Tuhurumie Bwana wa mabwana kwa kuwa unaweza. Usikubali watu kuangamia Jehova. Usikubali my Redeemer Mungu mtakatifu. Tunakuita sasa Bwana ukatuhurumie. Tunakuita sasa Bwana ukatukumbuka. Tunakuita sasa Bwana ukatutenda mema. Tunakuita sasa Bwana ukatutenda muujiza. Tuhurumie Mungu mtakatifu. Tuhurumie Bwana wa mabwana. Tuhurumie mfalme wa wafalme. Rukosaka yande kushikilia baganda. Rimasaka yande kushikilia tabaganda. Wakati Bwana mabwana mfalme Jehova, wakati Bwana mabwana watu walipanga kuangamizwa my Father Jehovah. Wakati walipanga kuangamizwa my Father Jehovah, Esther Bwana aliweza kuinuka na akaenda kinyume cha taratibu.
Na Bwana Mfalme uliweza my Redeemer kuwahurumia. Mungu mtakatifu, usikubali watu kuangamia Jehova. Kumbuka Bwana agano lako, kumbuka agano lako Mungu mtakatifu. Ulisema hautaangamiza dunia kwa maji, ulisema hautaangamiza dunia kwa moto. Mungu mtakatifu, usikubali Bwana, usikubali kuangamiza watu wako Jehova. Tuhurumie kwa kuwa unaweza my Redeemer. Asante kwa wema na fadhili zako, asante kwa nguvu zako. Onekana Mungu mtakatifu kwa kuwa unastahili. Katika jina safi la Yesu Kristo tumeomba na tumeamini. Amen. Mapenzi yako yatimie, wala sio yangu. Amen. Mungu awabariki. Tuendelee tu kumlilia Bwana, tuendelee kumsihi Bwana, na Mungu ni mwaminifu, atakwenda kutusaidia. Na kama umeweza kusikia ule ujumbe, kubali tu kueneza amani, kubali kumpenda mwenzako, ujue ya kwamba mwenzako ameumbwa kwa mfano wa Mungu. Awe Mchina, awe Mwamerika, ameumbwa kwa mfano wa Mungu. Awe Muhindi, awe Mwafrika, ameumbwa kwa mfano wa Mungu. Kwa hivyo wapendwa, tudumishe amani, tumsihi Mungu atuhurumie katika jina la Yesu. Mungu awabariki, awatendee mambo mema. Kupata ujumbe zinginezo utaweza kuzipata pale katika YouTube Bishop Peter Mugendi. Usubscribe tukaweze kufikia wengi. Mungu awabariki, awatendee mambo mema. Naamini kuna watu wameweza kunisikia wakiwa Amerika. Nitaomba Mungu anipe nguvu nikaweze kulete hata ujumbe zaidi na lugha ya Kiingereza ili wengi mkaweze kufikiwa na ule ujumbe. Kwa hivyo nasema Mungu awabariki, awatendee mambo mema. Amen. Wapendwa, tuombe na tuwe na upendo, tuwe na upendo, tuwe na upendo katika dunia hii. Ingawaje ni siku za mwisho, tuvumilie tu na tuwe na upendo, tutaweza kuingia mji mtakatifu Yerusalemu. Mungu awabariki, awatendee mambo mema. Shalom.